Ukisikia hivi mpaka unanuka tu kizima, alafu mimi huko naelekeza wewe unaenda chini. Sawa. Jamani, mbona lifti zimeanza? Kwanza na mimi kwanza kumwagua, unasikia mpaka nje wanamwagua kwanza. Nani ndani kule nilikuwa nataka
Hmm? Kaka, si bado unashuti? Kaka, unashuti?
sasa, kwani
Okay. Kipa la mchongoko.
chini chini kwao, lakini sisemi umeshachelewa, nitasema nikiangalia Mungu wa mamako niko ni mgomo. Kwa hiyo ukisikia hivyo mpaka unanuka tu na ukizima, alafu mimi huko naelekeza wewe unaenda chini. Sawa. Jamani, mbona lifti zimeanza? Kwanza na mimi kwanza kumwagua, unasikia mpaka nje wanamwagua kwanza. Mbali sana. Ethiopia, saa ngapi tena umepanda? Nyie tunaanza na nyimbo gani?
Sio kila kitu mtu unamudu. Vitu vingine
Vinajiamlia vyenyewe.
Ndio maana maisha siku hizi naambiwa kuna msemo ambao uko trending, watu wanafanya nini? Wanajiamulia wenyewe.
Hauna?
Ni una undugu na Chandragupta, ni kweli?
Sio Chandragupta. Chandragupta ile ni movie inaitwa Chandragupta, ila yule jamaa wanasema na undugu naye anaitwa Acharya. Acharya Chandragupta.
Ah, Acharya.
Ah, ndo kacheza movie kwenye Chandragupta. Kuna wengine nilipita Kariakoo ni jana, nienda Kariakoo. Nienda Kariakoo pamoja na designer hapo kwenda kuangalia swala la design.
Yes.
Nikakuta watu wananikimbilia, wanasema wewe uliyecheza Chandragupta. Wanaita mimi, wananiona mimi eti mimi ndo nimecheza Chandragupta. Nikasema mimi tena. Na nilivaa hivi makusudi.
Uliwasoma hivi?
Umeona? Basi nikaenda pale, wasema tunaomba Acharya bwana, tulikuona kwenye Chandragupta.
Na kweli ni
Watu wanalalamika kwamba yani wananisifia. Wanasema nilifanya vizuri kwenye Chandragupta.
Kwenye Chandragupta umefanya kazi nzuri.
Ya, jamani,
Mmemwona hili ndo zao langu, huyu binti yangu. Mnaona hizi, huyu ndo supervisor. Yaani unaona location yote anasimamia huyu. Katoto kadogo lakini Timamu.
ana akili nyingi.
Jamani, bila kusahau una kipi cha kusema? Script supervisor wetu pendwa, una kipi cha kusema?
Mimi sina kusema, kazi inawaka moto, yani wasubirie mazuri zaidi.
Jamani, kazi kama inawaka moto sitaungua sasa tutafanyaje?
Yeah.
Ikiwaka moto sitaungua.
Huyu hapa Dula huyu.
Mambo vipi?
Safi. Una kipi cha kusema?
Nyama. Ah, endeleeni kufuatilia na kuja pale Tano Plus. Ndio hivyo.
Tano Brand.
Tano Brand pale nakuja.
Ya Tano Plus tunaposti nyingine leo baba mama.
Haya, huko huko sasa tukasikizane
Jamani, huyu hapa D Sound. Ukiona nakuja imefanya vizuri kwenye sauti, basi ndio huyu hapa.
Mambo ya kishiriki shiriki, hampataki changamoto.
Anaitwa D Sound. Na wapi ndugu yangu, mbona unanikataa?
Sana Mungu.
Huyu hapa anaitwa G au unaweza ukamwita G Genius. Safi.
Sababu tunachofanya sisi.
Kama kawa. Unaona mwanamke mrembo vizuri, beautiful. Anavyoridhia anavizia. Ya. Oya bwana, nakuja. Kama unaiona nakuja, sound yake mzuri. Huyu anaitwa D Sound. Yaani jina lake tu kwanza D Sound. Hachekeshi, umeona 32.
Wewe namba tano.
Nijua tu utaongea. Huyu hapa anaitwa Mwandola mtaalam. Ya, nani ile Chale?
Achalia.
Achalia aka Mwandola.
Mdogo wake na Achalia.
Yes. Una kipi cha kuongea?
Watu wanaisiki mimi ndo nimecheza Chandragupta. Watu wengi sana wanawakataa.
Mdogo wake na Achali huyo hapo. Muoneshe.
Watu wengi sana wanaisiki nimecheza mimi Chandragupta.
Yeah.
Sasa sio mimi. Huyo ni mjomba.
Kuandika kaka, na huwa unatafuta comment zako kule, sawa?
Yeah.
Unaona watu walipokuwa
Kama kawa. Huyu hapa ni Hans aka kiongozi hapa anatuandalia set, kiongozi wetu.
Walisema walikuona kula kwenye damu wamekuona na
Mtu ajui kama
Huyu kiongozi wetu.
nini taja kabisa huyu.
Kiongozi wetu Hans, ama unaweza ukamwita Hans Medi.
Anafanya
Ana series yake inaitwa Zita. Kwa hiyo Zita tuna posti kesho kutwa. Yes. Tuna posti kesho kutwa.
Eti wewe hapo uliniacha mtaa gani? Maana umeniacha mbali. Hapa nifanyaje?
Yes.
Nisichague?
Hapa mimi na click tu hapo zote.
Mbombombo.
Inabidi mnilipe.
sasa.
Ni simu yangu imepiga picha nzuri.
Simu yako unapiga picha.
Na wewe na huyo baba.
Mbona
Ailini. Mambo.
Yeah, huyu hapa anaitwa Senjele aka ngoja imejua. Close hapo. Huyu hapa anaitwa Senjele mtaalam superstar. Yeah.
Unakuja uji?
Nakuja. Yes, tupo kwenye seti. Mambo mzima. Mbona unacheka sasa? Eh?
Napenda kucheka.
Unaitwa nani? Vanessa. Ah, sawa. Jamani, huyu hapa anaitwa Faza Kizigo. Yes, huyu ni msaliti wa tano, anataka kumpindua tano. Yes. Vipi, safi? Kama kawa? Vipi, poa? Poa. Utakuwaje?
Sana.
Sawa. Huyu hapa anaitwa Fifi. Mke wangu wa pili. Fifi, mke wangu wa pili.
Nani? Ah,
Badala ya Rose ndio wewe.
ah, mistari.
Mke wangu utaki?
Ah, nataka niwe peke yangu.
Haya, sawa, sijali. Ile sumu Rose hapo.
Eti nitilie sumu.
Bwana huyu hapa anaitwa Udoba. Udoba. Bwana, kama unaona vile viini vya mzee Tano. Watu mnasema kavaa viini, sio kavaa nini. Huyu hapa ni mtu wa effect. Kwa hiyo yeye ndo ya Udoba Pictures, yeye ndo kasawazisha mle na cover pia. Kasawazisha, ni mtu mbadi sana. Ukitaka cover ya ukitaka effect za kichawi mtafute mtoto mdogo unyama mwingi. Huyu hapa anaitwa Yvonne. Mambo vipi? Mbona umefanana kama na Hawa? Eh? Mdogo wake na Hawa? Eh, mpaka sauti sikia. Unasemaje?
Ah, sio kweli.
Sasa mbona mpaka sauti mnafanana? Kweli duniani wawili wawili. Ila sawa. Duniani wawili wawili. Jamani, umeona huyu hapa Chale ni star jamani, star mpaka anaombwa picha.
Atalia.
Guys, umeona jamani, star sana mpaka anaombwa picha na wadada pale da. Yaani kwa brand, kwa superstar. Umeona jamaa anadeka tu, wakati wako bwana. Sawa.
Ile si ya nani ile?
Nyumba nyingine nyimbo tatu.
Tano ukaona wake zako hawafai kusuka kabisa.
Eh, ni vipara tu.
Nyama. Sana.
Eh.
Kina.
Leo ukija ni kipara.
Mama yangu anaitwa Ndekwa. Hapa ni Boskazi. Hapa ni Mari.
Wake zangu wote vipara. Wewe nikutumia ile.
Wake zake wote vipara. Hii series ina miaka 4, kwa hiyo vipara ni hivyo hivyo tu. Yeah. Hawajui kama hii ina miaka 6 hii series.
Yani
Mwambie hii ni vipara.
Hivi vipara ni mwendelezo.
Yeah.
Na hii series kuifunga kati ya miaka 6 kama 7
Bwana, sisi tunaomba kukuuliza Vava. Vava, tukiangalia pale kwenye upande wenu, yani kwenye tawi lenu, kuna jamaa mmoja anaitwa Kizigo, ni msaliti, na Mwandola aliwahi kuongea kuna siri fulani hivi na Tano. Sasa hapo hapo wewe ukamshika mkono ukamuondoa. Hii tunataka kujua wewe upo upande wa Kizigo au upo upande wa Tano au Mwandola ndio upo upande la Kizigo?
Sikiliza nikwambie, labda kwenye utawala kila mtu anapambania nafasi yake. Sasa kwa maana na mimi kuna nafasi nayoitafuta, Kizigo anachokitafuta na mimi nakitafuta.
Sawa. Sasa sisi tulikuwa tunataka kujua kwa sababu Mwandola alitaka kumwambia kitu Tano, lakini ule muda anataka kumwambia kitu tu ukamvuta mkono Tano ukaondoka naye. Sasa wewe mwenzako ni Kizigo au wewe upo kama wewe unatafuta nini lako na wewe?
Hapana, hizo ni hisia zenu wa mashabiki. Mimi sikuwazia chochote, lakini tulikuwa na safari yetu, ila nilihisi kitu. Nilihisi kitu.
Safi sana, asante sana. Yes.
Kaja mwenye upanga kaja. Kaja leo kaja mwenye upanga kaja. Kaja kaja mwenye upanga kaja. Kaja kaja mwenye upanga kaja.
Ya, tuko na Kuja series on vibe. Hapa tuko location, lakini location yote imejaa vibe guys, jamani. Ile pale ni nyumba ya Tano ya Hans. Ya, huyu hapa ni Hans Made, Hans Made brand. Hapa ni Fifi.
Niambie ni wapi mimi nataka sasa.
Huyu hapa ni Fifi. Huyu anaitwa G, unaweza ukamwita G au Genius. Simu zina faidi.
Chake jichanganye. Joshua.
Milo Mastori huyo.
Bwana, nipo na Mwandola dadangu kipenzi aka Shemeji. Shemeji, tunaenda Zanzibar lini?
Ah, wewe nipeleke muda wote.
Zanzibar nauli sio unatoa wewe, lakini Kwa kaka zangu Waarabu.
Shemeji yako kwa nani?
Eti afu nauli nipewe mimi.
Kaka zangu Waarabu. Kaka zangu Waarabu. Jamani.
Kaka zako Waarabu kivipi ndugu yangu?
Kaka yangu huyo hapa.
Sandra Gupta.
Ya, una kipi cha kusema?
Sandra Gupta wa Bongo.
Kusema ukweli, tuache unafiki. Mungu anasaidia, analipwa vizuri kwa sababu yani kuwahi kufanya kazi nyingi nilizozifanya mimi nalipoga mwisho unakuta mtu amenilipa sana. Hela kidogo tunakuta milioni 2, milioni 3. Ndio. Unakuta nimelipwa hivyo, lakini kusema ukweli hii kazi anakuja. Sichezi sini nyingi. Ila pesa nayoipata ni milioni 10 kwa mwezi.
Hapo ndo Lazima yake.
Milioni 10 kwa kweli inanitosha sana. Namshukuru.
Kwa hiyo mfano mfanyakazi mdogo mdogo yule ambaye ana YouTube yake akikuita begani,
Asilimia kubwa wengi wanafanya 400,000 sini Hapana, sini 3.
2 5 4 Sini 4.
Sini 3 lakini.
Sini 3 lakini.
Okay. Kila sini 125,000.
Nilitaka kufanya sini moja 300,000 lakini sasa nikaona ngoja niwe. Kwa nafanyaga mtu akiniita sini 3 400,000 na shoot naondoka, kwa sababu nikisha shoot baadhi ya channel huko zinaenda huko
zimeamka. Safi sana.
Siwezi kufanya kazi kijinga tena.
Safi sana.
Unasema mtu yote akikuchukua kwenye kazi yake lazima kazi iamke.
Lazima, kwa sababu kufanya kazi nyingi sana.
lazima sasa
Snake Boy pia ni
Kumbe kaka ndio unakuona kwenye Snake Boy kumbe.
Snake Boy pia nimeshoot movie nyingi sana, nyingi. Na ukiacha hapo mpaka huko media nimeshoot.
Ila ni vile kufuatilia tu, watu ni wavivu sana kufuatilia. Asilimia kubwa Tanzania ni wavivu sana. Mimi nina mashabiki wengi sana ni Kenya pamoja na Kongo
Nasikia na India pia wanakupenda.
sana, ndio maana unakuta napenda sana kuondoka Kihindi. Miondoko yangu mimi napenda sana Kihindi. Hata ukiingia kwenye channel yangu ya Mwandola Plus ya YouTube unakuta vingi vingi sana mimi nafanya kama vya Kihindi.
Nimekuona kwenye safari ya India. Nimekuona kwa safari ya India.
Ukiangalia hata nikisema love story.
Nimefanya.
Ukiwa niza wewe hapo unasema tu ukweli.
Sio kila mtu ni kwako.
Kwa sababu kama hata kama kama wewe wanakulipa ungesema tu kama ni 400,000, 300,000. Najua 400,000 ni ndogo. Ila ungesema
Nalipwa milioni basi, nalipwa milioni 5 na nalipwa milioni.
kubaliana au uone kama ni hela ndogo sana.
Ndio makubaliano, kwa makubaliano yetu.
Kwa sababu ile kazi ni kubwa imeenda.
Bado najifunza, kwa hiyo ni makubaliano yetu kunilipa hicho kiasi.
Ndo milioni kweli. Wewe milioni wewe inakusaidia nini? Milioni wewe unaitumia kwa siku ngapi?
Sasa ni kwa muda mchache, lakini sometimes nikizi mahitaji yangu.
Kwa sababu mimi najua yani nyinyi wasanii milioni wewe unaweza ukatumia masaa tu au siku moja. Sasa wewe inakusaidia nini milioni? Sasa hapo ongea naye kwa kazi unayoifanya hii.
Chana bukta.
Unaona ipo shilingi ngapi kwanza? At least mngekuwa mnapewa hata milioni 10 10. Tungesema kweli ya afadhali.
Siongee chochote mpaka mwanasheria yangu afike. Naamua tu hapa ndo kwa tano. Bahati nzuri sana nikipata kama itapendeza zaidi pia. Asante.
Wewe unapenda kujipenda kujiamulia mambo wewe.
Kwa sababu nimejiamulia.
Jamani angalieni yako ndo kanako kandaga seti eti katoto afu. Sasa
Ah, baba.
afu kanaandaa seti za series kubwa.
Baba yangu aliniambia umenitafutia.
Ah, yani kwa bahati mbaya mwanangu mimi na mama yako tunapokuzaa wewe.
Ah.
Mimba alikoshikia.
Ah.
Ah, huwezi kuamini vichakani mwanangu.
Kuona ulishirikiana na mama kunizaa.
Eh, vichakani.
Siku moja moja kwa wewe mimba eti.
Ndo alibebea mimba mama yako vichakani.
Kamba hapa.
Mdogo wako yule. Sisi tulikuwa na michezo mibaya na mamako. Mdogo wako yule alibebewa bafuni.
Mvuvi. Tano.
Atachoka leo huyu binti.
Lazima achoke.
Eti unalipwa shilingi ngapi?
Sema.
Hiyo ni siri ya kazi.
Asi ungesema tu unalipwa shilingi ngapi?
Mpake tena?
Mm. Ah.
Na tabu nipande mlima nikawaone wanangu, nimechimba dangu yala uganga wa majini kina mama una tabu, nipande mlima. Picha zetu hatujaziona, ziko wapi picha zetu?
Ninazo.
Hebu tuone.
Ngoja.
Eh, mke mkubwa huyo.
Ndo mimi hapa,
Aisee.
mama wa wivu.
Mama wa wivu na tamaa.
Ah, tuko pamoja, tuko pamoja, tuko live bila chenga. Leo tuko India.
Nahi babuji Sasa
Chachapi ha.
Kwa nataka ni nani ndani kule.
Mm?
Nilikuwa nataka kama nikute dogo ashike simu.
Wewe nenda tu, nenda.
Mimi mbaya wangu kila shote ananifuta.
Hayo kawaida.
Kadi zinakauka. Ah! Ni deki.
Utaenda kupiga reused content wewe.
Viwembe.
Kiwembe kinaonekana.
Kaa pale urekodi kidogo movement za huyu baba anavyomkata yule.
Chako kisionekane kwenye Vidole vyako visionekane.
Sawa. Sasa kamera iko wapi? Kamera iko wapi?
Hapo ana nguvu.
Utasikia tu. Yule ni mshawishi gani? Kaka yule akinyoa unyama.
Sema nini mwanangu?
Hiyo ndo saluni ya Nafuja. Mapala Gang.
Kaka
Mapala Jazi.
Mapala Gang ndo nani?
Kuna kundi moja la mapiano linaitwa Mapala Jazi, ndo nyinyi.
Ah.
Ongea. Kaka nataka kuongea mimi.
Kaka bwana, jana nilikuwa niko
Nimekuona umekuja hapa lakini kama umekuja hujaja. Unataka kununua kamera nyingine bila shaka.
Ongee tena
Na hii kambi ikifungwa usipo na wewe utakuwa
Inatosha. Hapo ni yaani kama kushafikia mama kucheza mimi ndio tuichezea.
Hamna mweza.
Vichwa viwili.
Unaona kipara hiki? Hichi kipara kimoja kinanyolewa ndani ya dakika 5.
Je, vipara vitano vinanyolewa kwa dakika ngapi?
Vipara vitano dakika 5.
Lakini kipara kinanyolewa.
Mimi nanyoa nywele mpaka wenye vipara.
Kipara kimoja kinanyolewa kwa dakika.
Mimi nanyoa vipara.
Je, vipara 10 vinanyolewa kwa dakika ngapi?
Mimi ni master cut. Nataka nimkate mtu hapa nitie suna. Lazima YouTube pia waone kama watu wanakatwa wakiwa wanafanyiwa.
Na hapo wenyewe pana matuta, unaweza kanikata kweli.
Hamna.
Kuna matuta.
Chanda nini bulta? Chanda bulta, si ndio chanda bulta? Eti. Chanda bulta.
Yangu ni kubwa kama.
Chanda bulta.
Nikajua na kupanga kako ungenyoa.
Kwani keshamaliza?
Nini? Sinema ile kupost au?
Ndo.
Ondoa.
Na huko.
Alafu hiyo next time utakiwa tuwe na matofali yanayozunguka. Hapa. Matofali yanayozunguka kama hapa.
Ndio nywele mkono mmoja.
Lazima watu wakunyoe, wakikunyoa kukate kidogo ndo suna ya kunyoa.
Sasa hivi injection nusu tatu ni kweli.
Na huwa najisikiaga raha sana ninapokuwaga na wakata. Shia.
Oh, ulinikata kama Musa.
Musa nani? Mi Muhammad sio Musa. Unajua muda mwingine watu wanahangaika sana kutafuta vichwa vya kufanyia mazoezi. Sasa kichwa changu cha mwenda wazimu cha kufanyia mazoezi hiki.
Kwa hiyo leo umekipata.
Nitawachoka tu wote, nitaanza kuwapandisha.